Binti, umeelezea vizuri kabisa eh?
Ndiyo, hao ni maadui zetu, haiwezekani Haiwezekani.
Kwa nini hamkaribishi adui nyumbani? Watu wetu sana wamekufa na hiyo falme, wamenyongwa, eti walikamatwa mateka alafu wakanyongwa, eti leo anaenda kumuoa mwanamke wa huko. Hii haiwezekani kabisa. Mimi nakumbuka katika vita walinyongea mtoto wangu, walimnyongolota, alafu anakuja kumleta mtu ambaye ni adui yetu katika hii falme hapa, sisi hatumtaki. Oya, hebu nyamazeni wote, hebu mnisikize kwa makini, msinifanye akili zangu zikaingia kwenye komo langu. Sasa hivi nitavurugwa. Nyinyi niwaambie tu, huyu hapa nimemtambulisha na kashapita. Kingine hapa tupo kwa ajili ya JM kusherehekea, hatupo kwa swala ya mambo hayo. Kwa hiyo tufanye sherehe ya JM, mambo mengine yatajulikana mbele. Ni raia wangu eh? Lakini leo wamekuwa wabishi namna ile. Hivi wanafikiri mimi nashindwa kutoa adhabu kwa wote wale? Sio kwamba unashindwa au shindwi, ila hata mimi nilishindwa tu kusema mbele za watu, nikaonekana kwamba nakuvunjia heshima, lakini na mengi sana ya kukushauri wewe. Mimi ninachotaka kusema, huyu binti unayetaka kumuoa
Kumekatazwa.
ametokea katika falme ambayo sisi ni maadui zetu, na ndiyo maana raia wako walileta mgomo mbele ya huyo mwanamke katika sherehe ya JM. Wakati nakupa cheo ya wewe kuwa mimi ni mshauri wangu, nikajua nina mshauri sawa, nikasema huyu ni mzee ana hekima. Sasa mimi nikioa katika ile kasri ya Maguja, ugomvi baina yangu na wao au falume yetu na yao itaisha. Ina maana Black Wizard unataka kuniambia wewe hujatafakari kuhusu hilo? Ni sawa, lakini kuhusu nini Black Wizard? Unakuwa akili ya kujiongeza hauna. Cheo kikubwa lakini akili ya kujiongeza hauna. Hivi hauone kama tushaunganisha katika falme hizo mbili nitakuwa mimi na nguvu, kwa sababu mimi ni mwanaume, yeye ni mwanamke. Ina maana mimi nitakuwa mwenye nguvu nina uwezo wa kuongoza falme zote mbili, lakini wewe akili zako za kujiongeza hauna. Au nisikilizi wakati mimi unasema mimi ni mshauri wako, sawa? Kwa kuwa wewe ushaamua mwenyewe, litalo kuja kutokea, mimi sihusiki hapo. Uko mwanzo ulikuwa unanishauri vitu vizuri sana, lakini siku hizi unanishauri ubwabwa. Huo ni ubwabwa tena na maharage. Samani sana, samani sana kama nimekukosea. Mimi naomba niende nyumbani kwa sababu nina majukumu mengine hapa kwenye kasri. Nitarudi baadaye kukuhudumia chifu wangu. Nenda, kwa sababu hata unaoyaongea hayaeleweki kabisa.